Yes, kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV, I hope you good. Na leo tuko na legend wa Bongo Flava, msanii pekee ambaye haogopi kuitwa mkongwe. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, mimi ndo nakupa hiyo. Na hahitaji kuwa na introduction yoyote. Najua unamfahamu, unamfuatilia na unamfollow kwa mitandao ya kijamii. Mzee Baby D Anthony, Young Timberland, inakuwaje?
Salama kabisa, mzuka kabisa.
Shwari mzee wangu. Nimepitia kwenye peji yako ya Instagram, nimeona profile picture umemweka mtu mzima P-Funk Majani, Godfather Bongo Flava. Kwa nini imekuwa yeye?
P-Funk heshima yake kwangu ni kubwa sana. Namheshimu sana kwa sababu P-Funk kwangu mimi naamini ndio producer namba 1 duniani. Si kwa ubaya nasema hivyo kwa sababu sijawahi kufanya kazi na Dr. Dre. Wala sijawahi kufanya kazi na babangu Timbaland. Pengine nikampa nafasi Timbaland nikamwacha P-Funk Majani. Mimi P-Funk Majani kwangu ni kama mwalimu. Ukiacha yeye ni kaka au tumezaliwa mwaka mmoja mimi na P-Funk. Ila yeye ni kaka miezi amenipita. Lakini namthamini sana kwa kile ambacho alinianzishia. Kwa sababu P-Funk ndo amefanya mimi leo nimekuwa producer na produce naweza kunaweza kumix, naweza kufanya kumaster kidogo. Yote ni kwa sababu ya kina P-Funk. Japo si P-Funk peke yake, sawa. Ni kuna wengi ambao wamehusika, wakina UD, wakina Boni, wakina Mako Chali, yani ma producer wengi wamenisaidia. Kuna producer mwingine anaitwa Invincible, yuko zake Mbeya pale. Kwa hiyo kuna maproducer wengi wamenisaidia, sio P-Funk peke yake, lakini P-Funk yeye ndio mtu wa kwanza kuniruhusu mimi hata kushika kinanda chake na kupiga hata bijou. Kama unasikia kile ding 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 ding, kile nimepiga mimi hapa mwenyewe. Kwa hiyo aliniruhusu nikashika. Yani ni mtu ambaye alinikaribisha kwenye ulimwengu wa maproducer siku nyingi sana. Kwa hiyo nimempa hiyo nafasi. Hata studio kwangu ukija utaona picha ya P-Funk iko pale. Yes.
Bani, big shout out to P-Funk Majani kwa kumtoa ujamaa. Sawa. Nitajie kipindi gani ambacho kilikuwa kigumu sana kwenye muziki wako, ukasema dai hichi kipindi nisingekata tamaa au ningekata tamaa ningekuwa nisha down. So tena Dully Sykes ambaye nimesimama mpaka sasa hivi. Kipindi gani ambacho utaona labda changamoto kubwa sana kwa muziki wako?
Kipindi cha Inspector Harun na Mtoto wa Geti Kali, kipindi cha Jinsi Kijana ya Juma Nature, kipindi cha TID na Zeze, kipindi cha Mr Nice, kipindi cha Mr Nice, vipindi vya watu. Yes.
Ugumu ulikuwa unakujaje?
Nilikuwa naona sasa naelemewa, ulinifanya nikaona nimeelemewa kabisa. Nilikuwa sijui kwamba naweza nikaja kusimama tena nikawa Dully Sykes.
Kuna ile ambayo inasemwa zamani, wakati mimi nakuwa nilikuwa nasikia bana Dully Sykes ni mmoja wa wasanii ambao wanapenda sana videnti wanafunzi. Ile swali ni la kweli au ulikuwa tu watu wanakuona na wanafunzi watu wanahisi hivyo?
Unajua sio kila anaibaka basi anaweza kuwa chanzo yeye. Pengine chanzo cha mbakwaji ndo ameanza kuleta chanzo. Kwa hiyo mimi kwanza sinaga story na watoto wa, kwa sababu mimi mwenyewe na watoto wa kike. Na ukisema kwamba napenda videnti, hapana. Ndio maana singeimba ile Baby Candy. Kina maana kama Baby Candy nikibadilisha ningesema Baby Candy mtoto mdogo, mtoto unasoma shule na kufuata mpaka shuleni kwenu. Lakini nimeimba kwamba Baby Candy, rudi nyumbani, tulia, kaa na wazazi wako, achana na mapenzi, hivi vitu kama hivyo. Mimi ni baba. Sawa, huu mwaka nakwenda miaka 40 sasa. Napokuwa labda kwa kipindi kile ambacho unakuwa, mimi pia nilikuwa denti. Yani japo nilikuwa sipo shule, lakini makamo yale nilikuwa ya kidenti denti. Kwa hiyo kupata denti ilikuwa sio mbaya kwa sababu makamo ni sawa tu.
Lakini kwa hiyo ni kweli.
Inawezekana ikawa hivyo nikapata mwanafunzi, lakini kwa kipindi kile napata mwanafunzi na mimi pia nilikuwa mwanafunzi kwa sababu nilikata tu kamba.
Iliwahi kukuathiri au kukosti kwenye maisha yako ya muziki na nje ya muziki?
Kufanyaje?
Kutokana na hizo salama ambazo uko unapewa, unatoka na videnti bwana, unapenda sana wanafunzi.
Kipindi na mimi naambiwa natoka na videnti, mimi mwenyewe nikawa nilikuwa ni denti pia. Ila nilikuwa sipo shule tu. Lakini nilivyokuwa mtu mzima na mimi nikaanza kuchukua watu wazima wenzangu. Nikapata nao na watoto. Sijawahi tena kuchukua dent. Hivi na serikali wewe unaijua hii serikali uchukue dent kweli? Kwa hiyo kipindi hiyo mimi nachukua denti kweli. Nilikuwa denti, lakini huyo denti wakati niko naye na mimi mwenyewe nilikuwa denti, ila nilikata kamba, nilikuwa siendi shule tu. Nilikimbia shule, lakini na mimi mwenyewe makamu yangu ni denti pia.
Naomba unitajie kisanga chako ambacho umekutana nacho kwenye mapenzi ukasema da, hichi kilikuwa kikubwa kwenye maisha yangu ya mahusiano kama Dully Sykes.
Mother of my second child, yani mama wa mtoto wangu wa pili, aliniacha. Alivyoniacha, ili aliniacha kwa sababu Ya mtoto wangu watatu, kwa sababu mimi na watoto watano, mtoto wangu watatu, ila wa pili na watatu wamepishana siku 15. Kwa mtoto wangu watatu. Mtoto wangu watatu mama yake nilikuwa naishi naye. Kuishi naye akawa anasema yeye unajua kuwa ni Waarabu, kwa hiyo kule kukaa sana na mtoto wa Kiarabu bila kufunga naye ndoa inakuwa ni kitu kingine kwao, kama ni vitu tofauti. Kwa hiyo mimi nikawa namzungusha zungusha zungusha zungusha, lakini mwisho wa siku akaamua kusema kwamba mimi leo ndo siku yangu ya mwisho kukaa na wewe. Akaondoka, sikuamini. Kwa hiyo tangia pale iliniathiri, nikawa kama nimechanganyikiwa. Kile kitanda nilichokuwa nalala naye nikakigawa, nikaweka godoro chini. Ile dressing table ambayo tulikuwa tunatumia pamoja kutumia pamoja nikaichukua pia nikaigawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu wa kabati na godoro tu chini. Na mpaka leo maisha yangu ni hayo hayo tu. Mimi naweka tu godoro na kabati basi.
Sawa, leo hii sasa unaikiwa mwanamke mmoja mkali awe msanii lakini wa kike. Bwana Dully Sykes anaikiwa wasanii hawa hawa na hawa. Anatakiwa mmoja tu amchague kumoa. Utamchagua nani?
Yaani vipi?
Unapewa selection uchague mwanamke mmoja msanii awe wa kike umuoe. Unaweza kumtaja ni msanii gani wa kike unasema huyu ananifaa mimi kwa mke wangu, unaweza nikamuoa.
Mimi sihitaji wasanii. Sasa mimi ni msanii afu ni msanii mkubwa kuliko wasanii wa kike. Sasa naweza kumchukua msanii gani akani? Siwezi. Tutasumbuana tu.
So kama unaogopa sasa wewe mtakao wa ndani.
Yeah. Na sasa mimi mwenyewe ni msanii mkubwa na yeye ni msanii pia ni mkubwa. Sasa tunapoingia kwenye mahusiano unafikiri nini kitatokea? Kwanza mke unafikiri ni mke unafikiri unaokota tu barabarani au kwa sababu ni msanii unachukua? Mke ni mwanamke ambaye umeandaliwa na Mwenyezi Mungu. Sawa. Wewe ushaona ndoa za watu wangapi wa maarufu wanakuwa pamoja na hazidumu? Chache sana ambazo zimedumu. Chache sana, labda niseme ya Wahu pamoja na Nameless. Na nani tena mwingine? Malo na Besta. Ndoa chache sana zimenani, lakini ndoa nyingi ambazo, kwani hizo ni ndoa mbili tu tulishaziona. Sio ndoa nyingi, lakini zipo wapi sasa hivi? Kwa hiyo kuwa na msanii sio kwanza, kwa nini wewe msanii mwenzangu? Mimi ni msanii tayari. Nichukue msanii mwingine wa nini? Tuweke makelele kwenye nyumba? Hizi makelele. Nyumba itakuwa tena ni makelele.
Uhusiano wako na TID Mnyama sasa hivi ukoje?
Mzuri kabisa. Na hivi nimetoka kuchat naye, ameniambia kesho, leo atakuwa si leo, kesho atakuwa na ana event hapo sehemu. Nikaona nikamwambia nifahamishe niende tukae naye pamoja, tuenjoy naye pamoja.
Kile kisanga cha wewe kutolewa verse yako na kwenye video hujatokea kwenye ngoma ya Confidence ulishirikishwa pia na Joh Makini, ilikuwa ni nini?
Ni kawaida tu, kwani vibaya si mtu mwenye nyumba yake? Kwani hata wewe mwenye umeenda kupanga kwenye nyumba ya mtu mwenye akasema kwamba sasa nakutoa wewe hiki chumba na mweka mtu mwingine, utamlazimisha? Huwezi. Basi ni vitu vya kawaida tu.
Hakuwa na sababu zingine labda za nje ya tofauti zenu na nini?
Kuna mimi sina tofauti na TID. TID ni rafiki yangu, TID ni mdogo wangu, ni kaka yangu, ni mtu ambaye tumeishi pamoja sana. Wakati mimi nafanya muziki, TID alinisapoti sana akiwa kama MC enzi hizo kabla hajaingia rasmi kwenye muziki na mpaka anaingia kwenye muziki, na yeye ni kati ya watu ambao walinipa changamoto kubwa sana, na nikawa naye pamoja na tukaenjoy muziki pamoja, tukasafiri pamoja. Na TID ndo mtu wa kwanza pia kunionyesha mtoto wake mkubwa, nikapata na mimi hamu ya kupata mtoto. Baada ya kuona rafiki yangu na yeye ana mtoto, nikasema na mimi naweza kupata. Kwa hiyo siwezi kumdharau TID, mimi nampenda sana. Japo sometimes yeye ananizungumziaga tu tofauti, lakini anazungumziaga tofauti, mimi sioni kama ni nani, naachaga tu kwa sababu namuona yule ni ndugu yangu. Siwezi kulalamika wala siwezi kusema nimsemee mabaya. Sababu si mtu mbaya TID. Watu tu wanamuona vile anaongea, lakini ukiingia kwa ndani TID si mtu mbaya, ni mtu poa kabisa.
Tumalizie kwa hili. Vijana wanakuwa kwenye muziki, wengine washatangulia, umewaona wametoka pia unaona. Neno moja ambalo ungependa kuambia kama legend wa muziki wa Bongo Flava na muasisi?
Wasijisahau. Wasijisahau kwa sababu mimi hapa nina nafasi kama msanii miaka 20 sasa. Niko hapa, niko star bado na nafanya mziki. Simdharau mtu, na mheshimu kila mtu na kila mtu nampa nafasi yake. Yoyote, awe tajiri, awe maskini, awe vyovyote vile, mimi nampa nafasi hiyo hiyo moja, na waheshimu na napenda watu. Kwa hiyo wasanii msijisahau, hamtoweza kufika kwa sababu mimi nilikuwa na wasanii wenzangu wengi sana nimeanza nao, lakini leo hii mimi niko mpaka sasa hivi nafanya mziki mwaka wa 20 huu, na wenzangu sijui walipo. Kwa Kwa hiyo msilete dharau. Wale watu ambao wanawasapoti kwenye Instagram, watu ambao wanawasapoti kwenye Facebook, wanawasapoti, pengine anaweza akakutukana chini, akaongea kitu kibaya tu, anataka kuona utareact vipi. Pengine anakuona unacheka kila siku, kwa anataka kuona leo Dully Sykes akilia anakuwaje. Basi inabidi mzoee na muwe watu wa kawaida. Nyinyi mastaa kwenye kazi, sio mastaa mpaka kwa mashabiki wenu. Mbaya.